Zaidi ya wanawake na wasichana milioni 230 kote duniani wamefanyiwa ukeketaji, huku Afrika ikiwa na idadi kubwa zaidi ya maeneo yote, ikiwa ni zaidi ya wanawake milioni 144 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Ingawaje juhudi za kupunguza idadi hii zinafaulu katika maeneo mengi nchini Kenya, katika mji wa Narok mamia ya wasichana wangali wanakimbia makwao ili kuepukana na tatizo hili. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Masi anarejea nyumbani kama ilivyo kawaida yake kila mwisho wa wiki baada ya kazi. Hapa analakiwa na mama yake, babake mdogo na watoto wa ndugu zake, ikiwa furaha kukutana nao. Ila hali haikuwa hivi miaka 10 iliyopita. Amerudi katika kijiji cha Loita baada ya kukaa mbali kwa miaka 11 alipotoroka ukeketaji na ndoa ya mapema.
Hiyo usiku nikaenda kwa boma fulani, wakaniambia unajua unatahiri kesho. Nikamwambia kweli? Wakaniambia kenye utafanya tutakutorokesha kwa boma fulani uende, ndio wao wakusaidie uende kwa police station. Hiyo usiku nikaenda hiyo boma, wao wasichana wake wakanisindikisha, wakanipeleka kunipeleka huko, hao watu wakuamini, nikabidi nimeenda church, nikaenda nikalala kanisa.
Alilelewa na Msamaria mwema katika nyumba inayohifadhi wasichana waliotoroka ndoa za mapema na kukeketwa. Sasa ameajiriwa na shirika lisilo la kiserikali kama balozi dhidi ya ukeketaji. Imemchukua miaka mingi kurudi nyumbani na hata sasa anatangamana kirahisi na familia yake, hasa shemegi yake aliyekuwa amepanga kukeketwa kwake.
Ore naa apa inakata
Huyu msichana mimi ndio nilikuwa namlea, kwa hivyo alikuwa wangu, na sikujisikia vizuri kuona kuwa hajakeketwa.
entomononi ai.
Sasa wakati wa kumkeketa alitoroka, alafu akarudi kwao, na huo wakati ni zamani, ilikuwa lazima lazima kukeketwa.
Ore naa enakata peeku memurati naa kaiba. Neeku ina oshi pee eshomo ena kerai peeku meekure.
Lakini sasa nimeokoka, nafanya shughuli na kanisa, sitaki tena mambo haya.
Huku Masi akitangamana na familia yake, Martha hajataka kurudi nyumbani.
Nitaweza rudi nyumbani babangu akikuja kubali niende nikae nyumbani na asinifanyie tena chochote.
Aliozwa akiwa na umri wa miaka 13 tu.
Ilikuwa usiku, alafu babangu akaingia, akamwambia mamangu apake nguo zangu, leo naenda kuoleka. Kukakaa kidogo, pikipiki mbili wakafika. Kila pikipiki ilikuwa inabeba wazee moja moja, sasa walikuwa wanne. Wakanichukua wakaniekelea kwa pikipiki.
Ilimchukua muda wa wiki 3 kuokolewa. Aliokolewa na kuletwa hapa kwa malezi. Martha alikuwa tayari ni mjamzito.
Nilishtuka, nikaanza nikalia. Nikaanza kujiuliza, hey, hii maisha itakuwaje? Baba akaniambia, wewe tulia tu, mambo yatakuwa mazuri. Hadi huyo mtoto wako tutamlea tu.
Baadaye alifaulu kuwaleta dada zake wadogo baada ya kusikia njama kuwa pia nao wangeozwa. Wasichana hawa wamelelewa katika makazi haya yaliyoanzishwa na Patrick Ngigi aliyekuwa mwalimu katika eneo hili la Narok.
Kuna wasichana walikuwa wanakuja katika ofisi yangu kusema ya kwamba wamepangiwa kuozwa. Na mara wa kwanza alikuja Aprili mwaka huo, na huyu msichana tukaweza kumuokoa na nikampeleka kuishi na mamangu kule kijijini. Agosti mwaka ule ule mwingine akaja, tukamuokoa na bado tukampeleka kuishi na mamangu. Baadaye huo mwaka Disemba, kuna mwingine ambaye alikuja, na alipokuja ikawa ni ngumu kuweza kumpeleka kwa mamangu, maana already alikuwa na mzigo mkubwa, na tukampeleka kwa mchungaji wangu na akaweza kusaidika.
Idadi yao ikamsukuma kuwajengea makazi kwa usaidizi wa wafadhili. Kufikia sasa amewalea wasichana wapatao 3500 wanaojifunza taaluma mbalimbali. Baada ya kuhitimu, wengi hurudi makwao na kusaidia jamii zao.
Kuna mtoto ambaye anaweza kuja hapa akae siku 2 na mzazi aitikie mtoto arudi nyumbani. Nimeitikia hata pitia tohara, nimesikia. Kuna wanapitia hapa anakaa mwezi mmoja, lakini kuna wanapitia hapa anakaa miaka 11, kwa sababu mzazi ni mgumu. Pengine ule baba anasema hapana, nilimpatiana, lazima aolewe na hakuna jambo nasikiliza.
Wasichana na wanawake milioni 68 kote duniani wako katika hatari ya kukeketwa au kupashwa tohara.
Hii ni kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Sasa jamii mbalimbali kote duniani zina sababu zake za upashaji wa tohara kulingana na tamaduni zao. Ila katika eneo hili la Loita nchini Kenya, sababu ni hii: mifugo inayotolewa kama mahari kwa wasichana kabla waolewe.
Kaunti ya Narok nchini Kenya ni moja ya maeneo yaliyo na visa vingi vya ukeketaji vikiwa ni asilimia 51 kulingana na takwimu za mwaka 2022 kutoka kwa serikali ya Kenya, ikiwa ni juu zaidi ya takwimu za Kenya za asilimia 15. Idadi hiyo hata hivyo imepungua kutoka asilimia 70 miaka 10 iliyopita. Ukeketaji hufanywa kabla ya msichana kuolewa kulingana na itikadi za jamii ya hapa ya Wamasai. Ila ukeketaji wenyewe umekuwa na madhara makubwa kwa wasichana ambao kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA, wasichana wadogo hata umri wa miaka 9 wanafanyiwa ukeketaji ili waolewe.
Kitu unapewa ni mafuta peke yake, unachinjiwa hiyo siku, unapewa mafuta then wanasema hiyo blood, hiyo damu ilimwagika, hiyo mafuta itaheal. So nikachukua like 3 weeks ka sijapona.
Eneo hili la Loita limerekodi visa vingi zaidi katika kaunti ya Narok. Ni eneo lililoko ndani na karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, jambo linalofanya wakeketaji kuweza kujificha kirahisi na wakati mwingi kuvuka mipaka na kuwakeketa wasichana katika nchi jirani. Lucy ni muuguzi katika zahanati hii. Anasema ukeketaji hufanyika kisiri na hujulikana tu wasichana wanapokuja hospitalini kujifungua.
Kujifungua kwa njia ya kawaida huwa saa zingine ni ngumu sana kwao, kwa sababu bado hata viungo vyao, mifupa yao haijakomaa vizuri. Kwa hiyo hospitali napata kama watu watano kwa wiki wenye wamepitia ukeketaji, na wengi wao wanakuja wakiwa na many complications. Wengine wana bleed, wengine wao wako na FGM, wengine wao pia wameshikwa na prolonged labor, wamekaa sana bila kujifungua wakiwa nyumbani.
Ni jambo lililopandisha viwango vya mimba za mapema, kwani baada ya ukeketaji wasichana hao huolewa.
Msichana akifanywa tohara anaanza kuona kwamba yeye amekuwa mtu mzima. So wakati huo akijua yeye ni mtu mzima, anaanza kufanya mambo ingine na kupata mimba haraka.
Ukeketaji pia kusababisha tatizo la nasuri maarufu kama fistula, ambapo njia ya haja ndogo na kubwa huchanganyika. Juhudi za kushauri jamii ziwache ukeketaji na ndoa za mapema zimeonekana kuanza kufua dafu miongoni mwa jamii hii. Kwa mfano, kundi hili la wanaume hukutana kila mwezi ili kujadili athari za ukeketaji na kuwashauri wenzao kuthamini masomo. Ni mchanganyiko wa vijana, wanaume wa umri wa makamo na wazee wa zaidi ya umri wa miaka 70.
Tukikutana huwa tunaelimishana kwamba hiyo ni jambo moja ambayo imepitwa na wakati na ni jambo mbaya na tuache.
Juhudi kama hizi za kuwaleta wazee pamoja, matibabu ya dharura kwa waliokeketwa na hata nyumba salama kama hizi hupokea misaada ili kujimudu, ila misaada hiyo imeanza kudidimia baada ya Marekani kuvunja shirika lake la USAID. Na sasa hazina ya idadi ya watu duniani UNFPA nayo imetangaza kupungua kwa misaada yake inayofadhili juhudi za kukomesha ukeketaji na ndoa za mapema. Huku wasichana kama hawa wakifaulu maishani, kuna hofu ya kizazi kijacho iwapo suala la ukeketaji halitakwisha kabisa, sio tu katika kaunti ya Narok bali kote duniani kuliko na shida hii. Agnes Penda, BBC.